إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى والصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وفي ملأ الأعلى، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أيها الأعزاء وحرمات العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة نبي الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Barakallahu li wa lakum min alquran alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu wapenzi katika iman, katika Uislamu na hatimaye binadamu wote, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ametutoa alamil arwah, katika ulimwengu wa roho, na akatuuliza awalastu birabbikum qulna bala, je, mimi si Mola wenu? Sote tukakiri ni kweli, we ni Mola wetu, Rabbul Izza, Rabbul Alamin. Akatuweka fi butuni ummahatina, akatuweka miezi 9 katika tumbo la mama zetu au matumbo ya kina mama. Thumma sabila yassara, kisha baadaye akatufanyia njia nyepesi ya kuzaliwa sisi. Kisha akatuweka katika mgongo wa ardhi, kituo cha tatu. Katika kituo hiki cha tatu, Mwenyezi Mungu amejalia maisha ya dunia ndani yake yana furaha, yana mapungufu. Lakini furaha katika dunia ina mapungufu daiman. As-saadatu fi dunya mashubatun bin naqisat, furaha katika dunia imechanganywa na mapungufu mengi. Leo unacheka, kesho unalia. Leo unafurahi, kesho unahuzunika. Leo una amani, kesho kutwa kesi. Leo una mke, kesho kutwa mjane. Yani haya mazingira yanatokea sana katika maisha ya dunia. Lakini Mwenyezi Mungu ametoa instruction zake, ametoa hidayati, ametoa miongozo, kwa sababu binadamu tuna ghamu, tuna hamu, tuna jekejeke, tunahitaji, tuna future. Ameweka baadhi ya mambo ya kututatulia mambo yetu. Sasa pale mtu unapokuwa umepatwa na matatizo, ma huwa asbabu nasr, ni ipi sababu ya kupata nusra? Na kila mmoja ana haki ya kuhitaji kupata msaada, kupata nusra. Ma huwa asbabu nasr? Kila mtu ana malengo mengi, hata yawe mbali yawe karibu. Tuna changamoto na challenge mbalimbali, ziwe za kibiashara, ziwe za kielimu. Tuna maadui, wawe kibinadamu wawe kijini. Ma huwa asbabu nasr, sababu za ushindi, sababu za kupata faraja ni zipi? Wallahi, na kama zipo, kwa nini tusizitumie? Basi nakupa njia. Sayati asbabu nasru biqiyami llail, biqiyami llail, itakuja sababu ya kufanikiwa na kutatua mambo yetu katika sababu za kusimama usiku. Kusimama usiku ndo ushindi wa kila kitu. Lakini usiku tunasimamaje? Kwa kweli leo tutapeana baadhi ya durus na chachu. Ukisimama usiku uombe nini? Kwa sababu ibada katika hali ya ujuzi ni kitu ambacho ni muhimu sana. Qiyamul layl, ibada za usiku, kisha sema Rasul mathna mathna, ni rakaa mbili mbili usiku, ni rakaa mbili mbili usiku. Lakini usiku tunaomba nini? Leo tutaelezea baadhi ya mambo ambayo lazima tusimame nayo usiku. Tumeona baadhi ya ayati. Unajua Mwenyezi Mungu kaumba mambo mawili mawili, ndugu yangu Muislamu. Alivyomuumba mwanaume akamleta na mwanamke. Alivyoumba pepo akaumba na moto. Alivyoumba mbingu akaleta na ardhi. Alivyotengeneza kizuri akaweka na kibaya. Alivyoweka kucheka akaweka na kulia. Alivyoweka uhai akaweka na umauti. Basi pia vile vile alivyoleta mchana akaleta na usiku. Sasa huu usiku una asli, na asli yake saufa naarifu baada hin, tutajua asli ya usiku. Tega sikio. Tumeambiwa na baadhi ya ulama, wanasema wanawachuoni, ndugu yangu Muislamu mpenzi, Wanasema ulamaina, wanasema hivi, katika moto wa Jahannam kwa sababu kuna ghadhabu za Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu asitupeleke huko. Anasema Jahannam ni lailati dhalma, ni kiza totoro. Jahannam ni kiza, hakuna mwanga, isipokuwa kuna sehemu kidogo katika moto wa Jahannam kulikuwa kuna mwanga kama kwenye kipembe, lakini pia Mungu akaona haifai hata kubakia mwanga wa bahati mbaya, akautoa ule mwanga akautupa duniani. Waja'alna an-nahara ma'asha, akaleta duniani ikawa mchana asilia yake ni motoni, ili watu waanze kutafutia maisha yao. Lakini peponi anwar, kuna nuru, kuna mwangaza, kuna kheri za nuru. Lakini kuna sehemu kama kipembeni kwa peponi kuna kajigiza. Mwenyezi Mungu akaona haka kama kanatia kasoro pepo, akakatoa kale kamwangaza akakatupa duniani, si kwa hasira, kama hadia, kama zawadi. Asili ya giza ikhwa, asili ya usiku, asilia yake peponi. Kwa sababu gani? Ili kusudi wanaomcha Allah wapate kujificha. Ya ayyuhal muzammil. Muzammil ni mtume, Taha ni mtume, Yasini ni mtume, Mudaththir ni mtume. Ana majina mengi bwana mtume. Na hapa ameitwa Muzammil baada ya kile kitendo kumkimbia Sayyidina Jibril kule pangoni, akijua ni kitu kibaya, kumbe ni kheri. Akaambia Khadija, zammilun, nifiche. Lakini Sayyida Khadija akamuonesha mtume mambo ya hekima kwamba si shetani. Sasa hapa ametaniwa na Mola wake Muhammad. Mungu akamuita jina lile lile, ewe mwenye kujifunika maguo yako. Lakini kwa maana ya pili ni kujifunika kwa kulala, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawapati usingizi mpaka wajifunike, ima kwa kuzima taa au kwa kufunikwa na mabrangeti au na vitu vingine, lakini mtu hapati usingizi mataa yakiwa yanawaka. Na miongoni mwa watu wenye taratibu ya kujifunika wakilala ni Bwana Mtume Muhammad. Sasa Mungu anaambia, na kila mtu akizidi kufika katikati ya usiku, at night huko ndo usingizi unavyozidi kuwa mtamu. Sasa Allah ambia, ya ayyuhal muzammil. Hapa kaitwa mtume, lakini ndo sote tunaitwa. Unaambiwaje mtume na sisi tuambiwe umo umo? Qumil laila illa qalila. Qumil laila, salli bil lail wan nasu niyam. Simama usiku Muhammad. Ukisikia qumil laila, yani salli bil lail, simama usiku uswali, jipinde usiku kuswali. Illa qalilan, tena uswali usiku mzima. Illa qalilan, isipokuwa dakika chache kama dakika 5 6 ndio upate kupumzika. Allah, sali usiku mzima kidogo tu ndio upumzike. Nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Kama huwezi japo dakika 10 kupumzika, basi hebu twende nusu nusu, nusu lala, nusu simama. Na hii ya kulala imege, ile ya kusimama iongeze, ipunje hii ya kupumzika. Na ulete na tartili, usome ndani yake na Qur'an. Kana amrun linabiyin huwa amrun li ummati. Likija jambo la amri kwa mtume huwa ni amri kwa ummati wake. Sasa bwana mtume qiyamul lail kwake ilikuwa ni fardhu ainin, hajaachapo. Lakini mimi na wewe ni suna, ndugu yangu Muislamu. Ya rate na sisi tungefardhishwa jambo hili, udhuru ungekuwa ni wa hali ya juu sana. Hapo tulipo tuna miezi mingapi hatukuamka usiku, lakini unajidhulumu mwenyewe, kwa sababu pia Ukiacha kuswali qiyamu lail, unalipwa wanawake wabaya utakao stareheka nao peponi. Mahurul aini wabaya pia wapo. Na ukisimama usiku, hiyo ndo mahari ya wanawake warembo peponi. Usilale ndugu yangu Muislamu. Na katika Suratu Bani Israil Mwenyezi Mungu alisema tena, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak, hata ule usiku ewe Muhammad, angalau jitahidi. Hapa kuna kitu kinaitwa qiyamul layl, halafu kuna kitu kinaitwa tahajjud. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuk maqaman mahmuda. Na usiku au sehemu ya usiku, hembu jitahidi ziada yako na wafil. Yani kuna sala za faradhi mchana, lakini hizi nawafil ni ziada yako, extra yako, nyongeza yako. Na ukifanya hivyo, asa huwa ikija asa ni lazima itakuwa penginepo, an yab'athaka rabbuka, akakupeleka Mola wako maqama mahamuda, pale pahala pa kusifika, pale kwa kuswarifika. Maqama mahamuda ni chumba maalum kiko peponi, na chumba hiki atakaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana chumba hiki kila baada ya adhana tunamwombea dua, ya Rabbi mpeleke wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi kana wa'tahu innaka la tukhliful mi'ad. Tunamwombea dua, na ndio maana Mtume akasema atakayeniombea dua baada ya adhana halat liya shafaati yawm alqiyama, amejihalalishia uombezi wangu siku ya Kiyama. Kwa hiyo aqimi sala liduluki shamsi ila ghasaki llaili wa Qur'an alfajr. Qur'ani ya alfajiri, yani piga mpaka ile sala ya asubuhi, ndo Qur'ani ya alfajiri, ile sala yenyewe ya asubuhi pia ipatikane. Ndugu yangu mpenzi Muislamu, kwa kweli usiku una siri mzito. Jambo lolote ukitaka lifunguke, wallahi ni usiku. Ziko hadithi tele, sihitaji kuzitaja kwa sababu nataka nikupe namna gani usiku usimame, au kwa lugha nyingine hata sisi tunaweza tukakueleza watu tunavyowaombea dua usiku tunafanyaje. Ndugu yangu Muislamu, Abdullah ni'man ar-rajul fa in kana yusalli min al-layl. Abdullah bin Umar ni mcha Mungu sana, ni mtu bora kama angekuwa anasimama usiku. Mtume alisema hivyo, na baada ya kusema hivyo wanasema ma taraka qiyamul layl, hajaacha kusimama usiku hata faraka dunya, mpaka akaondoka katika ulimwengu, au alikuwa akilala sehemu ndogo sana katika usiku. Kwa hiyo usiku una siri kubwa, una madeni, una magomvi ya ndoa, una magomvi ya ndugu, huna amani, huna kazi, halafu unalala, halafu unalia, umaskini upo. Muislamu Mwenyezi Mungu kampa zawadi. Ndio maana tunaposema Uislamu neema, tafsiri mambo mengi, na ukiona amri imeamrishwa, hii amri sio kwa ajili ya akhira peke yake, kwa ajili ya dunia. Wallahi Waislamu, wallahi Waislamu, tena wallahi, hakuna mtu ambaye atakuwa maskini daima, atakuwa ana matatizo daima, atakuwa ana dhiki kama tabia yake kubwa ni kung'ang'ania na kusimama usiku. Angalia ndugu yangu Muislamu, sisi tunavyogawanya masiku. Miongoni mwa ibada za usiku ambazo tunazifanya kwa ajili islahi ya anfusina awalan, kwa ajili ya nafsi zetu sisi wenyewe, lakini si hivyo pia kwa ajili ya kuombea umma, kuombea hidaya. Jambo la mwanzo kabisa, siku zote ni tabia ya muumini kusimama usiku. Kuna qiyamul lail na kuna tahajjud, na tahajjud ndo ina ujira zaidi. Qiyamul lail ni kuanzia isha pale unasimama mpaka kuna kucha alfajiri, Lakini tahajjud ni ile umelala afu ukaamka na usingizi mzito tena ile kuelekea alfajiri, pale theluthi ya mwisho, so usiku na theluthi tatu ile ya mwisho kuelekea alfajiri, pale Mwenyezi Mungu Jalla Jalal huteremka na hunadi nani ana shida zake, ili tupate kupewa sasa majibu ya shida zetu. Sasa usiku jinsi tunavyouendesha, siku zote ni za Allah, lakini hizi siku zina ubora. Kwanza kabisa, kwa mfano ndugu yenu kama mie, kuna siri mbili nitakupeni. Siri ya mwanzo katika hizi dua tunazoziomba kuombea umma, mpaka Mwenyezi Mungu anazikubalia dua zenu. Na mimi kwa kweli alhamdulillah namshukuru Allah kwa hisani na mapenzi, na nikipata kitu kizuri napenda nile na wenzi wangu. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Kitu cha mwanzo nimeshuhudia kwa masikio yangu na Allah ni shahidi. Mtu atanipigia simu, pengine mwenza wake alikuwa akilewa sana, kisha ananiambia wallahi wa billahi wa tallah, ahli yangu kaacha ulevi. Waislamu, pombe ni mtihani, hata huyo anaelewa mwenyewe hapendi kunywa pombe, ila shetani wake ni mbaya. By the way, ipo siku moja rafiki yangu mmoja ananipigia simu anaambia, la haula wala quwwata, utanisaidiaje Sheikh Othman? Utanipa dawa gani angalau nikinywa nikaribie kufa? Akamwambia dawa ya nini? Akamwambia mimi natoa sadaka misikitini, aloelemewa namsaidia, nitakachoombwa natoa, na sala tano na sali, lakini ninavyokuambia hapa niko ulabuni, nalewa pombe, kila nikisababisha kuacha hii nashindwa. Pombe shetani wake ni mbaya, analewa mdogo wako, analewa mwanao, analewa mume wako. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tuna matatizo kila tukihadisia hayana mpaka, hadith wala haraj, utachoka. Kila mmoja ana mazito yanamsumbua. Mwingine ugomvi wake ndugu hawampendi, amegombana vibaya, hawasalimiani hata pengine na wazazi wake. Mwingine ana mumewe, mume ametokea kaongeza mke wa pili, lakini huyu mke wa pili ni tajiri. Kama ni tajiri, wakwe wote wanampenda yule mkwe tajiri, mpaka huyu wa mwanzo anakuwa mnyonge, anahangaika, nifanye kitu gani angalau wakwe watuone sisi ni sawa bin sawia. Haya yote ni matatizo, tukimbilie wapi? Aina almafar? Fafirru ila Allahi khifafan wa thiqala. Wote fafirru ila Allah, tukimbilie kwa Mungu na Mungu atatupokea, na Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Wala tasalanna bani adama hajatan wasalu alladhi abwabuhu la tujabu ay la tughlaq. Allahu yaghdhabu an tarakta su'alan wa bunayya adamu hina yusal yaghdhab. Usimwombe mtu shida zako, muombe yule ambaye milango yake ya kuombwa iko wazi. Tena Mungu anachukia ukiacha kumuomba. Binadamu ukimuombaomba, akikuona unamuhitajia anaanza kukuchukia, japo alikuahidi mwenyewe. Fasalillah fasta'in billah, mkimbilie Mwenyezi Mungu. Sasa kuna njia za ujanja ambazo Mwenyezi Mungu Jalla Jalal anaweza akaruzuku akaleta kheri kama hizo. Wapenzi watizamaji, wapenzi Waislamu, sasa hizi siku zote ni za Allah, lakini huwa napenda sana kusimama kwanza usiku wa Jumatatu. Nisikilizeni kwa makini, usifanye ibada ovyo ovyo. Usiku wa Jumatatu wenyewe una malaika wengi, yaani ile usiku wa Jumapili ndo unasimama, kwa sababu ikiingia magharibi ishachenji siku Kiarabu ni Jumatatu, yaumul ithnain. Hii yaumul ithnain kwanza kabisa ni siku ambayo alizaliwa Bwana Mtume Muhammad. Ni siku ya Jumatatu, ina historia. Ni siku tukufu mpaka Abu Lahabi kila Jumatatu kaburini mwake anapunguziwa adhabu, na hii ni hadithi ya Sina Anas, kwa sababu alifurahika alivyozaliwa Bwana Mtume. Kwa hiyo kwanza kabisa ni siku ambayo alizaliwa Mtume. Pili, Ndo siku maalum alokabidhiwa utume. Yani yule Jibril kuingia katika lile pango akimwambia Mtume Iqra, hii sura ya Iqra ilishuka Jumatatu. Kwa hiyo bidayati nur, mwanzo wa kushuka nuru, na haya madua rabbana atina fid dunya hasana, sijui kisa cha Ibrahim, yani kifupi wahai kwa mara nyingine tena baada ya mitume waliopita ulishuka siku ya Jumatatu. Kwa hiyo siku ya Jumatatu ni siku tambulishi mbinguni. Inna lillahi nafahatin almubadara, Mungu ana ofa zake, mkiziona fataaradhu biha, chuku. Lazima uwe mjanja kweli. Unaomba dua, unaomba ombaje? Dua zinahitaji yakini, zinahitaji elimu. Unaweza ukafanya jambo dogo, lakini kwa elimu ukapata jambo kubwa. Ukweli usiopingika. Hizi swala, hizi sadaka, sijui nini tunavyovifanya vinakuwa muallaq, haviendi mbinguni muda ule ule, vinatundikwa, havipai muda ule ule, isipokuwa kuna siku maalum ndo vitapazwa kwenda mbinguni, na hiyo siku maalum ni siku ya Alhamisi. Ina maana siku ya Alhamisi, hata Mtume alisema, kwa nini unafunga siku ya Alhamisi? Asema ni siku ambayo tu'radhu amalu libadi, ni siku ambayo matendo ya waja, kheri za waja ndo yanapandishwa ili majibu yaje angalau siku za Ijumaa au siku ile ile. Ina maana kumbe swala zote tulizoswali wiki zimekaa pale. Ina maana vitu mfano kama hivi. Isipokuwa sasa kuna baadhi ya nyakati za ofa, kuna baadhi ya mambo ukiyafanya hayasubiri Alhamisi, siku ile ile yanatiki. Ukiomba dua mvua inanyesha, so kila tone linaoshuka la mvua ndani yake lina malaika. Mvua ni ishara njema, ni baraka njema sana. Jambo la pili, ukiomba dua kila nyuma ya sala, ule wakati dua inakubalika. Jambo la tatu, ukiomba dua kila usiku kuelekea alfajiri, haisubiri Alhamisi, inapasua moja kwa moja. Ukiomba dua hali ya kuwa umedhulumiwa, unataka faraja, ile dua ukitaka faraja yenyewe inapasua, haisubiri Alhamisi. Kuna vitu karibia 20 na ambavyo ni nafahati, ni ofa baina ya adhana wal iqama. Pale ukiomba dua haisubiri Alhamisi, inapasua. We unaomba ovyo ovyo tu, lazima ufuatilie nyakati kama hizi, na kuna siku tutakuja kuzichambua tuziweke nyakati za ofa. Sasa miongoni mwa vitu vya siri za ofa, siku ya Jumatatu izingatie, ndugu yangu Muislamu. Sasa huwa tunapenda kuomba siku ya Jumatatu. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, ile dua tukiipiga Jumatatu, tuna mambo mawili, itakuwa imejibiwa, lakini haikujibiwa vile tutakavyo, isipokuwa dua hiyo lazima tuirudie usiku wa Jumatano ambao ndo Alhamisi. Sasa Alhamisi huwa ikiombwa dua, tunatarajia usiku ule ule au asubuhi yake tunapata tiki, na lazima iwe, kwa sababu kuna baadhi ya mambo tutayafanya. Ikija siku nzito ya Alhamisi, kwanza tunakuwa tuna furaha sana siku ile, tunajua leo kila kitu kinakwenda kuanzia magharibi ya Jumatano. Sasa pale cha mwanzo kabisa tutakachokifanya, tunaanza kusema hivi, walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri matamu, muombeni kwa majina hayo. Kwanza hapo tunakamatia, kwa sababu bwana mkubwa ndo ukasema Mungu ana sifa au majina 99. Katika yale majina kuna majina makubwa sana, ya Muqit, ya Qawi, ya Aziz, ya Hannan, ya Mannan. Watu wa motoni watakuja kuizungumza dhikri ya Hannan, ya Mannan, watatoka katika shimo la moto. Sisi bado hatujafika moto, lakini saa nyingine ni kama tuko motoni, maana maisha ya dunia nayo yakikupelekesha. Sasa miongoni mwa majina ya Allah kuna kitabu kinaitwa Wasilatu Shafi. Kitabu hiki cha Shekhe Muhammad Ismail Nabahani, kitabu maalum. Yule mlendani kaweka majina ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Haya majina ya Mwenyezi Mungu huyu shekhe hizi, ila kayaleta kwa njia ya kishairi, halafu kayachanganya na dua, na ni watu waliosoma sana mambo ya balagha na wana zile ndimi za kumuita Allah.
Kwa hiyo utafungua kwa wasila tushafi, kwa sababu kuna yale majina 99 takriban yote ya Allah. Aja yale majina yote katika njia zile na dua. Tena yule shekhe Allah ambariki, kaanza kumtaja Mungu kwa bismillah. Bismillahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqina ya habadha rabban wa habba dina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina inna dawnaka stajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu. Kwa nini kaanza kwa bismillahi? Bismillahi ismullahi a'zam, ni jina la Mungu kubwa na zito, watu hawajalijua. Bismillah. Ukiingia chooni bismillah, ukitaka kuingia msikitini bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, ukitaka kumpata mkeo bismika namna allahumma jannibna shaitani, ukitaka kulala bismika amutu wa ahya, ukitaka kula bismillahi wa ala barakatillah. Nabii Nuhu ataka kuendesha jahazi lake, ignition yake ilikuwa bismillahi majreha innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sayyiduna Muhammad siku hizo amepigwa na watu wa Taifu mawe makubwa, amekaa pembeni akiwa mahini. Akatokea mtu mmoja. Huyu mtu alikuwa ni Mnasara, Adasi jina lake. Akamwonea Mtume huruma, alikuwa anafanya kazi serikalini, akamletea inabe, zabibu, akaambia kula. Mtume alivyokamata akasema bismillahi wa ala barakatillah. Adasi akashangaa, akaambia hadhihi kalimatu la yaquluha ahla baladin, watu wa huu mji hawataji hili neno la bismillah. Ma samitu ahadan yadhkuru basmala, nimekusikia wewe. Mtume akaambia famin aina anta, kwani wewe ni mtu wa wapi? Yule bwana anasema ana min Ninawa. Ninawa ni Musul, na Musul ndio nchi ya Iraqi aliyotokea Yunus. Mtume asema aiwa, karyatun rajulun salihun, kumbe umetokea kwa ndugu yangu mwema. Fahuwa Yunus ibn Matta, na huyo ni Yunus mwana wa Matta. Adasi akashangaa akaambia ataarifuhu, wewe unamjua Yunus? Mtume ambia ajal, fahuwa akhi wa huwa nabiyun wa ana nabii, ni ndugu yangu, ni kaka yangu, yeye ni mtume na mimi ni mtume. Adasi akaibusu mikono ya mtume na miguu yake akalia, kwa sababu mtume anamjua ndugu wa kwao Yunus mwana wa Matta. Mtume akataja bismillah, anamwambia Anasi, mwanangu, fakul biyaminika wasamillah wakul mimma yalik, mwanangu ule kwa mkono wa kulia, mwanangu kula palipokuelekea, alafu mtaje Mwenyezi Mungu. Shekhe kaanza bismillahi wa bihi badina, na yale maneno pamoja ni mashairi, kwa sababu kaingia katika fani zote, humwambii kitu, si kwamba karopoka tu, ni maneno mengine yana asili. Kuna abiyat alizisoma Mtume katika Wasila Tushafi. Allah, siku hizo Mtume si mshairi, wanachimba mahandaki, njaa na wauma, angalau kuliwaza sahaba. Mtume ajaribu kuimba akawashindwa. Akaja sahaba akaambia ya Rasulallah, akaambia ya Rasulallah, hakika wewe kuimba hujui, kutunga mashairi, kila mmoja ana fani yake, ngoja mimi nitunge. Pale pale akatunga maneno ghali, akasema Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama in laqaina nahnu alula jauka muslimina inna dawnaka stajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghawthahu. Waliyaimba masahaba maneno hayo, wanachimba handaq. Haya bidaa zenyewe ziko wapi? Tunaacha kheri, tunaacha kheri. Kwa hiyo usiku wa Alhamis tunajitenga, tunaanza kumwomba Allah kwa majina yake kwa wasila tu eshafi. Tukimaliza wasila tu shafi, ibada ya pili inayofuata Hapo hatujaanza kusali. Ibada ya pili inayofuata, naomba ufuatilie nukta hizi. Ibada muhimu sana inayofuata baada ya hapo ni Suratu Yasin. Inna likulli shay'in qalbun wa qalbul Qur'an Ayasin, Suratu Yasin. Kila kitu kina moyo au kila kitu kina roho, roho ya Qur'ani nzima. Usiseme sijui aya fulani ukisoma umefanikiwa. Sasa topu ya mambo yote ni Yasini. Mpaka Mtume asema